Akasema hao watu hawafai kuokoka. So hata kama umeingia hapa, hata kama mama yako ni mchawi, hafai kuokoka, anafaa akufe leo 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 leo. Hata kama we ni mchawi leo unatolewa uhai, unatolewa leo, unakata roho leo, ukate roho leo, sema ukate roho leo mchawi, ukate leo roho mchawi katika jina la Yesu Kristo. Mungu ananiambia wengine walikamatwa mapato yao, pesa zao zinakwama kule kazini. Leo zinakwamuka kwa jina la Yesu Kristo. Zinakwamuka leo kwa jina la Yesu. Zinakwamuka leo. Zikwamuke leo. Leo. Mungu ananiambia utoka hapo, ndio simama huko kwele kwa. Mahali na mwingine hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote yule aliyekamata maisha yako, yoyote yule aliyehusika kukufunga, yoyote yule aliyehusika kukuroga, mwanangu, hatutamhurumia leo, hatutamhurumia leo, hatutamhurumia leo, hatahurumiwa leo. Akuachia, Mungu ananiambia kuna watu ambao wamebebwa na madhabahu ya nyumbani, na hiyo madhabahu sasa hivi inawatesa. Mungu ananiambia kwamba hiyo madhabahu leo inavunjika na inakuachilia. Hiyo madhabahu iliyokusumbua inakuvunjika na inakuachilia. Madhabahu ya uchawi inavunjika na inakuachilia. Hata kama mama yako alienda kwa mganga, hiyo madhabahu ipiwe leo, ipiwe leo, ipiwe leo. Say Jesus. Hautaishi ukiteseka hiyo miaka yote. Umeteseka kuanzia mwaka wa kwanza mpaka sasa hiyo uko na miaka 50, uko na miaka 40, bado unateseka. Bado unaendelea kuteseka mwanangu, hautateseka tena. Hautateseka tena. Hautateseka tena. Hiyo miaka uliyoteseka sikukujua. Sikuwa nimefika hapa. Basi nimeshafika hapa. Yoyote aliyehusika kukuroga, yoyote aliyehusika kukuhangaisha, yoyote aliyehusika kutesa, apigwe, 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 apigwe mpaka Ulaya, apigwe. Madhabahu ya uchawi yapigwe, uganga ipigwe, laana ipigwe, mikosi